Kiswahili ni alama ya mtu Mtanzania, pia dunia nzima Kiswahili wakijua, ni ishara na alama kitamu kwa kuongea. Tukipende Kiswahili, lugha yetu ya taifa. Kimeanza na mababu walokuja Afrika, ni lugha haina tabu, rahisi kufahamika, imo katika vitabu, dunia inatumika. Kiswahili ni alama ya utambulisho wetu. Kiswahili kama lugha iliyoanza zamani, ni lugha yenye fasaha na maneno ya utani, kusema waona raha hususani vijijini. Tukipende Kiswahili, utambulisho wetu. Kiswahili kikitumwa popote kwenye sheria, na kama chaweza semwa vyomboni kikiingia, kina rahisi alama chepesi kwa kuelewa. Tukipende Kiswahili, ni utambulisho wetu. Lugha ziko nyingi sana twaona ulimwenguni, zinasuna na maana na maana yake nini? Kwa Kiswahili naona kimekuwa namba wani. Tukipende Kiswahili, huu ni urithi wetu. Ukianzia mjini, ukishuka bandarini, ukienda vijijini, Nungwi na kaskazini, Tumba tukenda pwani, kuna lahaja za ndani. Tukipende Kiswahili, huu ni urithi wetu. Tujifunze tukisome, tuweze kukielewa. Tujifunze tukiseme kama tunavyokatiwa, maneno yenye kinyume tusiwe tunayatia. Tukipende Kiswahili, huu ni urithi wetu. Kiswahili kwa fasaha, nyimbo hadi tunzi zake, wallahi taona raha kusikiza usichoke. Tusomeni kwa fasaha, lugha imarike. Tupende Kiswahili, huu ni urithi wetu. Chakale kweli dhahabu, hili tumeshaambiwa, hichi kutoka kwa babu na bibi tumechukua. Viumbe tusiharibu, lugha tusitie doa. Kiswahili ni alama, huu ni urithi wetu. Tunasoma na kuimba kupitia lugha yetu, twasiliana kwenye nyumba, malezi watoto wetu. Masomo pia twaomba lugha mashuleni mwetu. Tukipende Kiswahili, huu ni urithi wetu. Tumewaona wageni wanokuja visiwani, wakiingia mjini kutembelea na pwani, wana lugha ya kichwani chache, lakini amini. Tukipende Kiswahili, ndio lugha yetu. Wapendao Kiswahili wana sura na alama, Wahindi na Waswahili, Wajerumani nasema, wamekikubali kweli kote dunia nzima. Tukipende Kiswahili, huu ni urithi wetu. Tukisome tuandike, kibakie kitabuni, kifuani tukieke, tukitumie njiani, kusudi kimarike hadi twendako usoni. Tukipende Kiswahili, huu ni urithi wetu. Urithi wa Kiswahili katika taifa letu, naomba usiwe mbali, hususa kwa macho yetu. Sote mikono miwili, hii ndiyo njia yetu. Tukipende Kiswahili, huu ni urithi wetu.
Asante sana.